Naam, kinachoendelea Mashariki ya Kati asubuhi hii hapa tunaambiwa kwa nini wanaume hawa wa Israeli walijitolea kupigana lakini sasa wanakataa kurudi Gaza. Wanasema kila mtu katika kikosi chake alijua mtu aliyeua Yoav Green, yani 26, alijua kabisa takribani watu watatu walikuwa ni askari wa akiba. Daktari katika askari wa miavuli wa jeshi la ulinzi la Israeli aliposikia habari za kwanza za shambulio la tarehe 7 Oktoba la Hamasi. Wanasema Israeli ni nchi ndogo, kila mtu anajua au anamjua mwenzake. Anasema katika siku kadhaa za ghasia watu takribani 1,200 waliuawa na wengine takribani 251 kutekwa nyara huko Gaza. Mateka takribani 97 wamesalia huko Gaza na karibia nusu yao wanaaminika kuwa wako hai. Yuvali alijibu mara moja wito wa nchi yake kwa kubeba silaha. Ilikuwa ni misheni ya kuwatetea Waisraeli. Anakumbuka hofu ya kuingia katika jumuiya za Wayahudi ambazo zimeharibiwa katika karibu na mpaka wa Gaza, ambao unaona maiti mitaani na kuona magari yamechomwa moto pamoja na risasi. Wakati huo hakukuwa na shaka juu ya kuripoti kazini. Nchi ambayo ilishambuliwa ilibidi kuleta mateka waletwe nyumbani. Kisha yakaja mapigano katika Gaza yenyewe, vitu ambavyo vimeonekana ambavyo haviwezi kuonekana. Usiku anakwambia aliona paka wa kila mabaki ya binadamu katika barabara. Anza kufikiria kama anakwambia apocalypse. Anatazama kulia kwako, ambapo unatazama kushoto kwako, unachoona ni majengo ambayo yameharibiwa, majengo ambayo yameharibiwa na mashambulizi ya makombora. Anasema kila kitu, hivyo ndivyo Gaza ya sasa. Baadaye kijana aliyeripoti kazini tarehe 7 Oktoba anakataa kupigana. Yoav ndiye mratibu mwenza wa barua ya umma ambayo ilitiwa saini na zaidi ya watu 165 katika hesabu za hivi karibuni, askari wa akiba wa jeshi la ulinzi la Israeli la IDF na idadi ndogo ya wanajeshi wa kudumu ambao wanakataa kuhudumu au kutishia kukataa isipokuwa mateka kurudishwa, jambo ambalo linahitaji mpango wa kusitisha mapigano pamoja na Hamasi. Katika nchi ambayo bado imeumizwa na ghasia mbaya zaidi katika historia yake, wale ambao wanakataa kwa sababu za dhamiri, anasema ni kwamba ni wachache katika jeshi ambalo linajumuisha askari wa akiba wapatao 665,000. Anasema kuna sababu nyingine za kuchoka kwa wanajeshi wengine wa akiba wa IDF. Kulingana na ripoti za vyombo vya habari vya Israeli, wanasema idadi ambayo inaongezeka wanashindwa kuripoti kazini. Gazeti la Times of Israel pamoja na vyombo vingine kadhaa vilinukuu vyanzo vya kijeshi vikisema kwamba kulikuwa na shauku kwa kati ya asilimia 15 hadi 25 ya wanajeshi ambao wamejitokeza, haswa kutokana na uchovu wa muda mrefu wa huduma ambayo inahitajika kutoa, hata ikiwa hakuna uungwaji mkono mkubwa wa umma. Na kwa wale ambao wanakataa kutumika, kuna uthibitisho kwamba baadhi ya matakwa muhimu ya wale ambao wametia sahihi barua ya kukataa zinaungwa mkono na idadi ambayo inaongezeka ya Waisraeli. Wanasema kura ya maoni ya hivi karibuni katika taasisi ya demokrasia ya Israeli IDI imeonyesha kuwa yanakwambia kati ya Wayahudi wa Israeli asilimia 45 walitaka vita viishe kwa kusitishwa kwa mapigano na kuwarudisha mateka nyumbani, dhidi ya asilimia 43 ambao walitaka IDF ipigane na kuisambaratisha Hamasi. Jambo muhimu ni kwamba kura ya maoni ya IDI pia inapendekeza kwamba hisia ya mshikamano ambayo iliashiria siku za mwanzo za vita wakati nchi hiyo ikirudi kutoka katika kiwewe cha Oktoba 7 imeondolewa na migawanyiko ya kisiasa ya asilimia 26 tu ya Waisraeli ambao wanaamini kuwa sasa kuna hisia ya umoja, wakati asilimia 44 wanasema kwamba hakuna. Wanasema hata waziri wa zamani wa ulinzi Yoav Gallant, mwanachama wa chama cha Likud cha Netanyahu, ambaye alifukuzwa kazi na waziri mkuu mwezi uliopita, alitaja kushindwa kabisa kuwarudisha mateka hao ikiwa moja ya sababu ya kutoelewana na mkuu wake huyo. Alisema kwamba hakuna na hakutakuwa na mapatanisho yoyote kwa kuacha wafungwa. Alisema kwamba itakuwa ni alama ya Kaini, anakwambia kwenye paji la uso la jamii ya Israeli na wale ambao wanaongoza njia hiyo potofu. Netanyahu ambaye pamoja na Gallant wanakabiliwa na hati ya kukamatwa kutoka katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu kwa tuhuma za uhalifu wa kivita, wamekanusha mara kwa mara kwa kusisitiza dhamira yake ya kuachiliwa mateka hao. Kukataa kwa Yuvali anakwambia kulianza katika siku chache tu baada ya vita kuanza. Kisha naibu spika katika nchi hiyo katika bunge la Israeli alitoa wito katika ukanda wa Gaza kufutwa kutoka katika uso wa dunia. Rabi Mashauri Elibimali alimaanisha kwamba kwa ujumla kwamba Wapalestina katika Gaza, alisema usipowaua watakuwa. Rabi huyo alisisitiza kwamba askari wanapaswa kufanya tu kile kitu ambacho jeshi limuamuru na kwamba sheria ya serikali haikuruhusu mauaji ya raia. Watu walikuwa wakizungumza juu ya kuua wakazi wote wa Gaza kana kwamba ni aina fulani ya wazo la kitaaluma ambalo lina maana, na askari hufanya mambo mengi. Kumekuwa na machapisho katika mitandao ya kijamii kutoka kwa wanajeshi huko Gaza wakiwadhulumu wafungwa. Anasema pia kuharibu mali na kuwakejeli wa Palestina, ikiwa ni pamoja na mifano mingi ya askari waliopiga picha pamoja na mali za watu, ikiwa ni pamoja na nguo za wanawake pamoja na nguo za ndani. Nilikuwa nikijaribu kupambana na hilo wakati huo kadri niwezavyo, alisema Yuvali. Anasema pia kulikuwa na hali nyingi ya udhalilishaji pamoja na hali ya kulipiza kisasi. Wanasema kwamba walituambia tuchome nyumba, nami nikaenda kwa kamanda wangu na kumuuliza kwa nini tunafanya hivyo, na majibu ambayo alinipa hayakuwa mazuri. Anasema sikuwa tayari kuchoma nyumba bila sababu za maana, bila kujua kwamba hii inatumika kwa madhumuni fulani ya kijeshi, hivyo nikakataa na nikaondoka. Anasema hiyo ilikuwa ni siku yake ya mwisho pale Gaza. Kwa kujibu, IDF iliambia kwamba hatua zake zilizotokana na hitaji la kijeshi na kwa mujibu wa sheria za kimataifa, na kusema kwamba Hamas ilificha mali zao za kijeshi katika maeneo ya kiraia kinyume cha sheria. Pia wanakwambia watatu kati ya waliokataa wamezungumza na BBC, wawili walikubali kutaja majina yao, huku watu anakwambia watatu wakiomba kutokutajwa kwa sababu waliogopa madhara. Askari huyo pia anasema kwamba alishuhudia wafungwa wakifumbwa macho na kutoruhusiwa kuhama kwa muda wote na kukaa. Anasema kwamba hupewa kiasi cha chakula ambacho kilikuwa cha kushangaza. Wakati ziara yake ya kwanza ya kazi ilipomalizika, aliapa kutorejea tena. IDF ilielekeza kwa taarifa mwezi Mei mwaka jana ambayo ilisema kwamba unyanyasaji wowote wa wafungwa ulipigwa marufuku kabisa. Pia ilisema kwamba milo mitatu kwa siku ilitolewa, anakwambia ya wingi na aina ambayo iliidhinishwa na mtaalamu wa lishe. Alisema kwamba kufungwa pingu kwa kufungwa na kutafanywa tu ambapo kuna hatari ya usalama, na kila siku uchunguzi ulifanywa ili kuhakikisha kuwa pingu hazijakazwa sana. Umoja wa Mataifa umesema kwamba ripoti za madai ya kuteswa pamoja na unyanyasaji wa kingono na wanajeshi wa Israeli zilikuwa ni kinyume cha sheria na za uasi na zimewezeshwa na kutothibitishwa kabisa.